Was silence in heaven. Kukawa na ukimya mbinguni.
Na kukawa na ukimya mbinguni.
And the Lord and the Father asked, who shall I send
Nimtume nani
for the sins of humanity to be redeemed, for humans to be saved?
kwa ajili ya dhambi za wanadamu zikombolewe, ili wanadamu waokolewe?
Biblia inasema heaven was quiet.
Mbingu ikakaa kimya.
And then a voice of one in the midst came and said, here I am, Lord, send me.
Alafu sauti ya mmoja katikati katoka ikasema, nipo hapa Bwana, nitume.
Here, among everybody in that meeting, ambaye hakutegemewa kuongea ndo aliongea.
The one that was not expected to speak is the one who spoke.
You are talking about God.
Unamwongelea Mungu hapa.
Unajua wewe ni rahisi sana kumwona Yesu kama mzaliwa wako wa kwanza, sijui mnasema mzaliwa wa kwanza katika ndugu wengi.
Kabisa. Wa kwanza katika ndugu wengi.
You know Paul was a joker.
Paulo alikuwa anatania.
So na wewe unaona kama vile wewe na yeye ni Paulo.
Yeah.
You are talking about John 1:1.
One.
Read.
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Get your Bibles, please. Read for us. John 1:1. Yohana 1:1.
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza.
What does it say?
Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa pili.
Yes.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Prophet of God, answer tena.
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza.
What does it say?
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
In the beginning was the Word,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
and the Word was with God,
naye neno alikuwa Mungu.
for the Word is God. Finish.
Huyo mwanzo
Just finish there. And the Word, na huyo mwanzo, tuendelee.
na huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye,
Aha. Everything was done for him. Ndo narudia hivi, Yesu angeamua tu kuwa mwana wa kifalme because he is the prince.
kwa sababu yeye ni mwana wa mfalme.
Sijui kama mnajua.
Yes.
Anaitwa the Prince of Peace, mfalme wa amani.
Anaitwa mfalme wa amani.
But the real translation ni mwana wa mfalme wa amani. The Prince of Peace. If Jesus angeamua tu kwamba I am God.
If Jesus would have decided kwamba mimi ni Mungu,
Now when God was calling the meeting, hello, wakati Mungu anaitisha kikao ili kuuliza nani anaenda, Jesus alikubaliana na Mungu twende tukaulize.
Mungu alipokuwa anaitisha kikao,
Yaani Baba na Mwana na Roho wakakubaliana, wakaitisha kikao cha mbingu waulize nani ataenda kwa ajili ya wanadamu. Alafu mwana akaona ili baba yake asidharaulike. Ikaonekana kwamba maandiko yaje kuandika, ilitokeaga siku Mungu aliuliza na hakujibiwa, mwana akajibu. Look at your neighbor, say neighbor. Do you know why the heavens were silent?
Unajua kwa nini mbingu zilikuwa kimya?
Because they knew.
Kwa sababu walijua.
Let me tell you something about God that you don't know.
Ngoja nikwambie kitu kuhusu Mungu ambacho hujui.
God is the one katika ile mnaita parable.
Fumbo.
What is a parable in kwenye Biblia ya Kiswahili?
Mfano methali.
Mfano, eh? Mfano wa zile watu wenye waliopewa talanta.
On a parable of the people that were given talents.
Do you know wangapi wanajua ule mfano kwamba kulikuwa kuna watu watano, mmoja akapewa talanta tano. One was given 5 talents.
Mmoja alipewa talanta 5, mwingine 3, mwingine 1.
The other one was given 3, 4, 2, 1. Si ndio? Do you know there is a statement ambao yule ambao aliifukia yake alisema, akisema you are a difficult man.
Hivyo nafahamu wewe ni mtu mgumu sana.
And God answered and said, if you already knew I am difficult. So God says, I am not easy.
Na Mungu, yes.
So when God said, nimtume nani kwenda kufa kwa wanadamu, the heaven knows he is a difficult person to please.
Mbingu zilijua ni mtu mgumu
Michael said, I'm not going to open my mouth, not today. Sasa mnanielewa?
Because tunayeshughulika naye, he is perfection.
Because whom we are dealing with, yeye ndo ukamilifu.
Ukijidanganya na kusema mimi hapa nitaenda, you better know what you are doing. Inakupasa ujue kabisa you are, it's not going to, it always, always Mungu anakujaga. Unajua nyie mna, yani Mungu sijui ana, sijui tuna, sijui ana, I think he manipulates our minds.
Kabisa.
Yani anakujaga na maneno matamu and the journey.
He comes with sweet words. Alafu ile safari.
You wonder, is hivi mimi na Mungu kweli au kuna shida mimi?
Unashangaa.
Am I lying? Am I saying the truth?
You are speaking that truth.
The journey will humble you.
Safari itakufanya unyenyekee.
Israel inaambiwa nchi ya asali na maziwa, they never saw it.
Israel were told,
Ni wajukuu zao ndo wakajaga kuingia kwa shida shida. So when mbingu inavyo, when heaven was hearing, who shall I send to the world to die for mankind?
mbingu zilivyosikia, ni mtume nani duniani ili afe kwa ajili ya wanadamu?
There is a great reward behind it.
Iko thawabu kubwa sana.
Gabriel said, no, no, no.
Gabriel akasema hapana, hapana.
Uh-uh. We remember what you did to Israel.
Tunakumbuka ulichowafanyia Israeli.
40 years in this one will abandon you, this one.
Huyu hapa
Atakutelekeza. Michael tapped Gabriel and said, don't you dare. Gabriel ana kiherehere, I know him. I said, you don't you dare.
usithubutu,
Because you will not make it.
kwa sababu hautofanikiwa.
My brother, you will not make it.
Hautofanikiwa.
Don't lie to yourself.
Usijidanganye.
But us, tukisikiaga, the Lord says, I, my father, my father, unapiga magoti. Angels wanashikaga vichwa, wanasema, my God. Hivi huyu anaelewa kwamba when much is given, much is needed.
Does this one know? Ukipewa vingi vingi vitahitajika.
Yani, when God akiweka vikubwa, ujue vikubwa vitafanya nini? Vitahitajika kutoka kwako.
Vitahitajika.
So angels always wanatuangaliaga makanisani tunavoruka ruka. Anasema hivi hawa hawajifunzi.
Don't they learn these people?
When you get a calling from God, you should go and cry and say, remove it.
Ukipokea wito kutoka kwa Mungu inabidi uende kulia umwambie Bwana uondoe.
Naomba uniondolee. Kikombe hiki ni kizito.
Kabisa.
Katika ukoo wetu there is no even history of a prophet. That means yani wewe ndo unaenda kupitia the Genesis ili watu wajifunze. Look at your neighbor, say neighbor, you are the genesis of his project. Yani kama vile test number 1 which will always fail. You know, scientists, wanasayansi wanakuwaga na vitest vyao. Number 1 never makes it. Always. It always fails. Ni test number 20 something huko ndo anasema I now see the breakthrough. So now you are test number 1. You are the first experiment in God's laboratory for your family. The angels wameshika kichwa. Niamini mimi. Because he is not easy to please.
Kwa sababu sio rahisi kumpendeza.
God is not easy to please kiasi kwamba akaona ili wanadamu wanipendeze, naomba nimweke Yesu mbele yao. Kwa sababu hakuna kiumbe anaweza akanifurahisha mimi. Nikimwona Kristo ndani yao nitamfurahia. You can do better. Unaweza ukanipigia makofi zaidi.